بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Adabu Zafaf fi Sunnati al-Mutahhara lil'Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na darsa iliyomalizika tulimaliza adabu ya 8, na leo tunaingia jambo la 9, ikhtisalu zawjaini ma'a, kukoga kwa wanandoa wawili, kwa mke na mume pamoja. Ikhtisalu zawjaini ma'a, kukoga kwa wanandoa pamoja, kwa maana mke na mume wakakoga pamoja, jambo ambalo wengi wa watu kama watakuwa wanalifanya ni siku za mwanzo tu, au kama sio siku za mwanzo basi watalifanya kisha wataliacha, kwa sababu wanaliona kama ni jambo ambalo lilokuwa limepitwa na wakati, bali ni jambo ambalo lilokuwa muhimu na ni jambo ambalo linatia mapenzi katika ndoa. Yaani wewe kukoga na mke wako pamoja, basi unapita katika mapito yale yale Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa sababu Mtume alikuwa akikoga na wake zake, kwa maana alikuwa akikoga siku ikiwa iko zamu ya huku, basi anakoga na mke wake wa huku, na ikiwa zamu ya huku anakoga na mke wake wa huku. Anasema yajuzu lahuma, na inajuzu kwa hawa wanandoa wawili, an yaghtasila maa fi makanin wahid, kukoga pamoja katika sehemu moja. Walau raa minha, hata ikiwa mwanamme atamuona huyo mke wake, waraat minhu, na huyo mwanamke atamuona mke wake, yani kila mmoja akamuona mwenzake, hakuna ubaya katika jambo hilo, kwa sababu baadhi ya watu wana itikadi ambazo zilikuwa potofu, na wengine wakaleta hadithi ambazo zilikuwa za uongo, hadithi ambazo zilikuwa dhaifu, hazijathibiti kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anasema fihi ahadithun, na katika jambo hilo kuna hadithi nyingi sana. Al-awwal, hadithi ya mwanzo, ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema kuntu aghtasilu ana wa rasulullahi, mimi nilikuwa nikikoga. Kuntu nilikuwa mimi, aghtasilu ana, nikikoga mimi, wa rasulullahi, na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, min ina'in, kupitia chombo kimoja. Baini wa bainahu wahid, baina yangu mimi na baina yake chombo kimoja. Manake min ina'in wahid baini wa bainahu, baina yangu mimi na baina yake chombo kimoja.
Yakhtalifu aidina fihi, ikitofautiana, takhtalifu aidina fihi, ikitofautiana mikono yetu ndani yake katika kuchota yale maji. Fayubadiruni hatta aqul, fayubadiruni, Mtume alikuwa akinikimbilia mimi, hata aqul, mpaka nilikuwa nikisema da'li da'li, niachie mimi niachie mimi, kwa maana nibakishie nibakishie, sijui umefahamu? Yani yale maji yale wakicheza maana yake, mpaka anamwambia nibakishie nibakishie. Qalat, anasema katika kusimulia habari hii Aisha, wahuma junubani, na wao wawili wakiwa na janaba, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikoga na wake zake. Na haya ni mafundisho ambayo yalikuwa yapo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiufundisha umati wake kuhusiana na mapenzi na yale ambayo yenye kustawisha yale maisha ya ndani ya ndoa. Na ikiwa wewe hujalifanya jambo hili au tangu uoane na mke wako au uoane na mume wako, kisha ikawa kwamba hamjalifanya jambo hili, basi mmoja akilihuisha huenda yakawa mastaajabu makubwa sana. Unaweza kaulizwa, kulikoni leo? Mwambie darsa leo hii ndio tulosoma. Tumefahamu. Mwambie darsa leo, kumbe sisi uzuri hasa tukoge pamoja. Ila ikiwa kwamba kuna mmoja anaharakia sehemu ana dharura, hapo itakuwa katika mlango wa dharura kwamba anaingia chooni haraka haraka akoge ili awahi sehemu, itakuwa ni katika mlango ambao ulikuwa unakubalika vile vile. Nambari moja anasema rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari wa Muslim, na vile vile amesimulia al-Imam Muslim wa Abu Awana fi sahihihim, katika zile sihahihim, katika zile sahihi zao. Wasiyaqu li Muslim, na mtiriko wa hadithi ni Imam Muslim. Wa ziyadatu lahu, na ziada ni yake yeye. Walil Bukhari fi riwaya, na pia al-Imam al-Bukhari anayo katika riwaya nyingine. Watarjama lahu, na akatolea tarjama al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake bi babu ghusli rajuli ma imraatihi, mlango unazungumzia josho la mwanamme pamoja na mke wake, kwa maana kukoga mwanamme pamoja na mke wake. Qala al-Hafidh, amesema al-Imam al-Hafidh fi al-Fath, katika Fathul Bari, katika juzuu ya kwanza ukurasa 290, anasema istadalla bihi Daudi, ametolea dalili Daudi ala jawazi nadhari rajuli ila aurati imraatihi wa aksuhu, anasema juu ya kujuzu kuangalia mwanamme ila aurati imraati, kuangalia uchi wa mke wake au kuangalia utupu wa mke wake, wa aksuhu, na kinyume chake. Kinyume chake vipi? Inajuzu vile vile mwanamke kumwangalia kuangalia uchi wa mume wake au kuangalia utupu wa mume wake. Wayuayiduhu, na inatilia nguvu maelezo hayo ma rawahu Ibn Hibban, yale ambayo alisimulia Ibn Hibban min tariqi Suleiman ibn Musa, kupitia njia ya Suleiman ibn Musa, annahu suila anir rajuli, kwamba yeye aliulizwa kuhusiana na mwanamme yandhuru ila farji imraatihi, anoangalia kuangalia utupu wa mke wake. Qala faqala, akasema saaltu Ata, mimi nilimuuliza Ata. Faqala, akasema saaltu Aisha, mimi nilimuuliza Aisha. Fadhakarat hadha alhadith, akaitaja hadithi hii ambayo tulishakusoma bimaanahu, kwa maana yake. Wa huwa nassun fil mas'ala, nayo ni nas katika masala hayo, kwa maana inafaa mwanamme kumwangalia mke wake, yani kuangalia ule mwili wake wote mpaka zile sehemu za siri, inajuzu kumwangalia kama vile ambavyo ilivyokuwa inajuzu mwanamke kumwangalia mume wake, na hakuna hadithi ambayo ilikuwa sahihi inayojulisha kwamba haifai mwanamke kumwangalia mume wake katika sehemu zake za siri, au mwanamme kumwangalia mwanamke mke wake katika sehemu zake za siri. Hakuna hadithi ambayo ilikuwa sahihi. Hadithi ambazo kwa dhaifu na maudhu zipo. Ndio anasema Sheikh Al-Albani, qultu, mimi nimesema, wa hadha yadullu, na haya yanajulisha, ala butlani ma ruwiya anha, juu ya kubatilisha Au juu ya ubatilifu wa yale ambayo yanasimuliwa kutoka kwake Aisha radhiyallahu anha, annaha qalat, kwamba yeye amesema, ma raaitu aurata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qat, sijapatapo mimi kuona uchi wa mtume wa Allah au utupu wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam qat, hata siku moja. Aisha anasimulia hivyo, lakini ni hadithi ambayo ilikuwa hajathibiti. Ndio anasema akhrajahu Tabarani, amesimulia al-Imam Tabarani fi Saghir, katika kitabu As-Saghir sahifa ya 27. Wa min tariqihi, na katika njia yake vile vile amesimulia Abu Nuaim katika Hilyatul Awliya katika juzuu ya 8 ukurasa 247. Wal Khatib al-Baghdadi, na akasimulia al-Imam al-Khatib al-Baghdadi katika juzuu ya kwanza ukurasa 225. Wa fi sanadihi, na katika sanadi yake kuna Barakatu ibn Muhammad al-Halabi, kuna Barakatu ibn Muhammad al-Halabi, wala barakata fihi, wala kusiwe na baraka kwake yeye, wala kusiwe na baraka kwake. Na hizi ni katika kauli za wanachuoni, radi za wanachuoni. Inawezekana mtu akaambiwa jina fulani akisha akalileta jina jingine kuonyesha kwamba huyu mtu amefanya jambo lilikuwa baya sana. Kwa sababu gani akasema wala barakata fihi, kusiwe na baraka kwake? Fa innahu kadhabun, kwa sababu yeye ni jitu jiongo sana, wadhaun, tena mwenye kutunga hadithi za uongo. Waqad dhakara lahu al-Hafidh Ibn Hajar fi lisan, na kwa hakika ameyataja, amesimulia kwake yeye au ametaja kwake yeye al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar fi lisan, katika lisan, hadha alhadith, hadithi hii, min abatilihi, kwamba hadithi hii ni katika mambo ambayo yale yaliokuwa ya batili ambayo alikuwa ameyaleta katika hadithi za uongo ambazo alikuwa amezitunga. Sisi tumefahamu, kwa maana ni katika hadithi zake za uongo ambazo kwa amezitunga. Ipi hiyo ya kusema kwamba Aisha amesema ma raaitu aurata rasulillah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qat? Hiyo ni katika hadithi za uongo ambazo alizokuwa amezitunga. Walahu tariqun ukhra inda Ibn Majah, na hadithi hiyo vile vile na njia nyingine mbele ya masimulizi ya Ibn Majah katika juzuu ya kwanza ukurasa 226 na 593. Wa Ibn Sa'di, na Ibn Sa'di vile vile amesimulia katika Tabaqat Sa'd katika juzuu ya 8 ukurasa 126. Wa fihi maulatu li Aisha, na ndani yake kwamba kuna amwachwa huru wa Aisha, wa hiya majhula, naye hajulikani ni mtu gani. Wa hiya majhula, naye hajulikani kwamba ni mtu gani. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, dhaafa sanadahu al-Busiri fi Zawaid, kwa ajili hiyo ndo akaidhoofisha sanadi yake al-Busiri katika Az-Zawaid. Walahu tariqun thalith, na hadithi na njia ya tatu. Na huu ndo uzuri wa Sheikh Al-Albani, maanake anakutiririshia zile njia zote. Yani wewe sio ukasema kwamba iko katika njia yake nyingine, ilete njia nyingine, sio tumefahamu. Na hivi ndivyo ambavyo anavyotekana bahith afanye, azilete zile njia zake zote, na ikiwa zote ni dhaifu abainishe ule udhaifu wake kwamba hadithi hii ni dhaifu kwa sababu kuna kadha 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 katika udhaifu. Ndio anasema walahu tariqun thalith, na kuna njia ya tatu inda Abi Sheikh, mbele ya Abu Sheikh fi akhlaqi nabii, katika akhlaqi nabii, kunia hiyo Abu Sheikh ambaye alikuwa hana kunia. Fi akhlaqi nabii, katika tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika sahifa 251. Wa fihi Abu Saleh, na ndani yake kuna Abu Saleh, wa huwa Badham, naye jina lake ni Badham, dhaifun, mtu huyo ni dhaifu. Wa Muhammad ibn Qasim al-Asadi, na Muhammad ibn Qasim al-Asadi, wa huwa kadhabun, naye ni mtu ambaye alikuwa mwongo. Wa nahwihi, anasema wa nahwihi hadith, na mfano wa hayo hadithi inayosema idha ata ahadukum, atakapomwendea mmoja wenu ahlahu, mke wake, falyastatir, basi na ajistiri, kwa maana asionekane yani ile aibu yake, utupu wake. Wala yatajarrada, wala wasivue nguo hao, tajarruda al-airain, yani uvuaji wa nguo au kule kuwa watupu kama vile wanavyokuwa al-airain. Al-airain manake al-himaraini, yani punda wawili. Punda wawili manake kwamba zile aibu zao zinaonekana ziko wazi, sijui umefahamu. Manake punda dume na punda jike aibu zao naziona ziko wazi, hakuna kwamba labda kuna nguo zimewasitiri. Yani sehemu ya siri ya punda dume unaiona na sehemu ya siri ya punda jike Unaiona. Sijui umefahamu. Na katika baadhi ya riwaya ya hadithi hiyo ambayo ilikuwa dhaifu imekuja sasa wala yatajarrada tajarruda alhimaraini, baada ya alairaini. Alairaini, alairu bimaana alhimar, punda. Akhrajahu Ibn Majah, hadithi amesimulia Ibn Majah katika juzuu ya kwanza ukurasa 592 an Utbata ibn Abdi Sulami, kutoka kwa Utbata ibn Abdi Sulami. Wa fi sanadihi al-Ahwas ibn Hakim, na katika sanadi yake kuna Ahwas ibn Hakim, wa huwa dhaifun, naye ni mtu ambaye alikuwa dhaifu. Wa bihi a'allahu al-Busiri, na kwa ajili hiyo akaitia ila hadithi hiyo al-Busiri. Wa fihi illatun ukhra, na ndani yake vile vile kuna ila nyingine. Wa hiya dha'fu rawi anhu, nao ni udhaifu wa rawi anhu, kutoka kwake Al-Walid ibn Qasim Al-Hamdani. Kuna makabila mawili, kuna moja inaitwa Al-Hamdani na kuna moja inaitwa Al-Hamadani. Huyo Al-Hamdani dha'afahu Ibn Ma'in wa ghayruhu, amemdhoofisha Ibn Ma'in na wengineo, Yahya ibn Ma'in. Waqala Ibn Hibban, na akasema Ibn Hibban, infarada an thiqat bima la yashbahu hadithuhum, amepokeka kutoka kwa watu ambao walikuwa mathika, bima la yashbahu hadithuhum, kwa yale ambayo walikuwa hayafanani na hadithi zao. Kwa maana yeye amepokeka kawacha tu mathika kwa vitu ambavyo havifanani na zile hadithi zao watu ambao walikuwa mathika. Fakharaja an, anasema fakharaja an haddi alihtijaj bi, kwa hiyo akatoka katika ule mpaka wa kutolewa hoja kwa hadithi yake. Walihadha, anasema kwa ajili hii, jazama al-Iraqi fi takhrij al-ihya'i bidha'fi sanadihi, na kwa ajili hii akakata kauli ya moja kwa moja al-Imam al-Iraqi fi takhrij al-Ihya'i, Ihya'i Ulumuddin. Ihya'i Ulumuddin ni kitabu cha al-Imam al-Ghazali. Ihya Ulumuddin ina juzuu takriban sijui 4 5, kitu kama hicho. Ndani yake kuna hadithi ambazo zilikuwa sahihi, ndani yake kuna hadithi ambazo zilikuwa dhaifu, na wanachuoni wamekuja wakafanyia takhrijat zile hadithi, wakazifanyia bahthi na kuzipekua zilikuwa sahihi wakazibainisha, na zilikuwa dhaifu wakafanya nini, wakazibainisha. Katika juzuu ya pili ukurasa wa 46. Je, sasa kuna haja ya kuwa nacho cha kitabu? Naam, kuna haja ikiwa wewe uko katika masala ya kielimu kuwa nacho hicho kitabu, na kinauzwa kama 70,000 hivi, kama 80 au 90. Bidhaafin, kwa sema kwa udhaifu sanadihi, yani kwa kudhoofisha ile sanadi yake. Wa akhrajahu an-Nasa'i, na akasimulia vile vile al-Imam an-Nasa'i fi Ishrati an-Nisa, katika kitabu Ishrati an-Nisa katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 79 namba 1. Anasema wa mulakhisu fi al-fawaid al-muntaqat, na vile vile mulakhis akasimulia katika fi al-fawaid al-muntaqat katika juzuu ya 10 ukurasa wa 13 namba 1. Wa Ibn Adi, na vile vile amesimulia Ibn Adi katika juzuu ya pili ukurasa 149 na juzuu ya pili ukurasa 201. An Abdullah ibn Sarjis, kutoka kwa Abdullah ibn Sarjis. Waqala an-Nasa'i, na akasema al-Imam Nasai, hadithun munkarun, ni hadithi ambayo yenye kukanywa. Wa sadaqatu ibn Abdullah, yani ahadu ruwatihi dhaifun, na huyu mtu ambaye anaitwa Sadaqatu ibn Abdullah, yani anakusudia ahadu ruwati, mmoja katika wale maruwati wake, dhaifun, ni mtu ambaye alikuwa dhaifu. Warawahu Ibn Abi Shayba, na akasimulia vile vile Ibn Abi Shayba katika juzuu ya 7 ukurasa 70 nambari 1. Wa Abdul Razzaq, na vile vile amesimulia Abdul Razzaq katika juzuu ya 6 ukurasa 194 nambari ya hadithi ni 10400 na 400 na ngapi? 467. An Abi Qilaba, kutoka kwa Abi Qilaba marfu'an, hali ya kuwa ni maneno ambayo yananyanyuliwa moja kwa moja mpaka Mtume. Wa huwa mursal, nayo ni mursal, sio marfu. Wa akhrajahu Tabarani, nayo amesimulia al-Imam Tabarani katika juzuu ya 3 ukurasa 78 nambari 1. Wa Ahmad ibn Mas'ud, na vile vile amesimulia Ahmad ibn Mas'ud fi ahadithi, katika kitabu chake alichokita al-Ahadith katika juzuu ya kwanza mpaka juzuu ya pili ukurasa wa 39. Wal Uqaili, na vile vile Uqaili fi dhuafai katika nambari 433. Wal Batirqani fi hadithi, na Batirqani katika hadithi yake Juzuu ya kwanza ukurasa 156. Wal Baihaqi fi sunanihi, na Baihaqi katika sunani yake katika juzuu ya 7 ukurasa 193, an Ibn Mas'ud, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud. Wadha'afahu al-Baihaqi, na kidhufisha al-Imam al-Baihaqi biqawli, kwa kauli yake, tafarrada bihi al-Mandal ibn Ali, akapokeka nayo Mandal ibn Ali, walaysa bilqawi, na yeye si mtu ambaye alikuwa alqawi. Wanasema ikisomwa bi alif wal lam alqawi, yani kwamba walaysa bilqawi, maana hadithi yake imeshuka daraja, imekuwa katika hasanul hadith, hadithi yake imekuwa ni hasanul hadith. Lakini akisema walaysa biqawiyin, walaysa biqawiyin, sijui umefahamu hiyo, walaysa biqawiyin, maana yake huyu mtu ni dhaifu, huyu mtu ni dhaifu moja kwa moja, yani hana nguvu hata kidogo. Yani hata hicho Kiswahili chenyewe kwamba hana nguvu hata kidogo, maana yake hadithi yake kubaliki kabisa, ni dhaifu yani. Sijui umefahamu farqu baina walaysa bilqawi na walaysa biqawiyin. Yani biqawiyin maana yake kwamba adamu ni kukosekana kwake asli kuwa, yani ile asili ya nguvu pia imekosekana, hakuna kwake, maana yake ni mtu ni dhaifu kabisa. Lakini walaysa bilqawi maana yake si mtu mwenye nguvu, nguvu zake zimepungua. Kwa hiyo hadithi yake na kwa yeye ni hasanul hadith. Naam. Thumma dhakarahu, kisha kataja binahwihi, kwa mfano hadithi kama hiyo, min hadithi Anas, kutokana na hadithi ya Anas. Waqala, na akasema innahu munkar, kwamba hadithi hiyo ni yenye kukanywa. Warawahu Abdul Razzaq, na akasimulia Abdul Razzaq aidan vile vile katika juzuu ya 6 ukurasa 194 nambari ya hadithi 10469, na vile vile 10470. Wa amma hadith, na ama hadithi idha jama ahadukum zawjatahu, ama kuhusiana na hadithi inayosema idha jama ahadukum zawjatahu, mtu atakapostareheka na mke wake, atakapofanya jimai na mke wake, mmoja wenu atakapofanya jimai na mke wake, au jariyatahu, au mjakazi wake, fala yanzuru ila farjiha, basi asiangalie kuangalia uchi wake, au asiangalie kuangalia utupu wake. Fa inna dhalika, kwa sababu jambo hilo yurithu alama, linarithisha upofu. Sijui umefahamu hadithi hiyo kwamba wewe ukifanya jimai ufumbe macho. Sijui umeelewa. Sasa ni jambo ambalo kwa sila sawa. Fa huwa maudhu'un, nayo ni hadithi ya uongo, nayo ni hadithi ya uongo. Sijui umeelewa, ni hadithi ya uongo, kwa maana jambo hilo halikubaliki kabisa, kwamba wewe ukifanya jimai kwamba usimwangalie mke wako, yaani kama unafanya jimai uangalie huku au kwamba uangalie juu au fumbe macho. Sasa hicho kitu hakipo kabisa. Umefahamu? Hilo jambo si la sawa. Hata akili inakataa, akili yenyewe inakataa. Bali mtu ameambiwa asiangalie haramu kwa sababu ya halali yapo. Sijui umefahamu? Yaani haramu mtu asiangalie kwa maana ya halali yapo. Ni ruhusa kumwangalia mke wako unavyotaka, na ni ruhusa mwanamke kumwangalia mume wake anavyotaka. Sijui umefahamu? Ikiwa atatembea mbele yake hana nguo hata moja, ni halali. Sijui umefahamu? Ni halali. Au kawambia leo nataka nikuone ucheze hapa, ikiwa na nguo hana nguo, ni halali, hakuna ubaya. Sheria maana imeruhusu hivyo. Sijui umefahamu? Kwa sababu ni halali yako wewe, si haramu yako. Mwingine anauliza sasa acheze kwa nyimbo gani? Yeye acheze tu pale. Si umefahamu? Itafaa hapo kuweka kidumbaki? Hayo mambo mengine sasa. Hayo mambo mengine, lakini kucheza mtu anaweza akacheza bila ngoma. Sijui umefahamu? Mtu anaweza akacheza bila ya ngoma. Naam. Kwa hiyo anasema kama qala al-Imam Abu Hatim ar-Razi, kama alivyosema Abu Hatim ar-Razi wa Ibn Hibban na Ibn Hibban, watabaahuma Ibn Jawzi, na akawafuatia hao Ibn Jawzi wa Abdul Haqqi fi ahkamihi, na Abdul Haqqi katika kitabu chake Al-Ahkam katika juzuu ya kwanza ukurasa 143, wa Ibn Daqiq al-Eid, na vile vile Ibn Daqiq al-Eid kama fi al-Khulasa, kama vile ilivyokuja katika Khulasa katika juzuu ya pili ukurasa 118. Waqad bayantu illatahu, anasema Sheikh Al-Albani, na nimebainisha ila yake fil ahadithi dhaifa, katika hadithi ambazo zilikuwa dhaifu, wal mawdhu'a, na maudhu kitabu hicho jina la kitabu, wa atharuha sayyi fil umma, na athari zake zilikuwa mbaya katika umma. Ndio kitabu, jina la kitabu ahadithi dhaifa wal mawdhu'a wa atharuha sayyi'u fil umma. Ndio ile ukiambiwa fi dhaifa, ndio jina la kitabu kamili ndio hilo. Sijui umefahamu? Jina la kitabu kamili ni hilo, al ahadithu dhaifa wal mawdhu'a wa atharuha sayyi fil umma. Raqam biraqmi nambari hadithi 195. Athani, hadithi ya pili, an Muawiya ibn Haida qala, amesema qultu, mimi nimesema, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, auratuna ma nati minha wa ma nadhar, nyuchi zetu sisi ma nati minha, ni yapi ambayo sisi naweza kufanya kwa maana kuyaendea, wa ma nadhar, na yale ambayo ni yapi ambayo sisi tuyaache, kwa maana ni haki zipi ambazo tunaweza kuzifanya kwa zile tupu zetu, na vile vile yale ambayo yalikuwa si halali maana yake kuyaacha. Qala, Mtume akamwambia, ihfadh aurataka, uhifadhi utupu wako, illa min zaujatika, isipokuwa kwa mke wako. Maana yake huo uchi hautakani kwamba kuwa wazi, yani huo utupu hautakani kuwa wazi isipokuwa kwa mke wako, au ma malakati yaminuk, au wale ambao wanamiliki mikono yako kulia, watumwa, wakati unapofanya nini, unapostareheka wewe. Kwa hiyo pia hadithi hii inaonyesha wazi kabisa kwamba mke inafaa kuona utupu wa mume wake na mume inafaa kuona utupu wa nani? Wa mke wake. Hadithi hiyo anasema qala Ibnu Aura al-Hanbali fi al-Kawakib, amesema Ibnu Aura al-Hanbali katika fi al-Kawakib, katika kitabu al-Kawakib, katika juzuu ya amepangua hapo katika juzuu ya 29 ukurasa 555 nambari 1. Wa mubahu likulli wahid, anasema na lilikuwa halali kwa kila mmoja mina zawjaini, kutoka katika wanandoa wawili, an-nadharu ila jamii badani sahibihi, ni kuangalia katika mwili wote wa mwenzake. Sijui umefahamu? Kila sehemu ya mwili wake, kwamba ni halali mume kuangalia mwili wa mke wake wote, na mke ni halali kuangalia mwili wa mume wake wote. Sijui umefahamu? Sio kwamba mwanamke aseme kwamba mie ukhti bana, umenioa lakini mie ukhti usiniangalie wote, hapana. Au kwamba mie ustadhi bana, la, bali ni halali kwa kila mmoja kumwangalia mwenzake kiwiliwili chake chote. Kuna baadhi ya watu wao wakilala katika kitanda basi analala mtu na mashungi shungi yake, sijui umefahamu, analala na mashungi shungi yake. Kwa hiyo akitaka yule mume wake akitaka haki yake, basi anamuingiza kwenye baibui. Allahu musta'an, anamuingiza kwenye baibui, yani ndo afanye kwamba katika ile baibui. Watu wa sampuli hii wanatakana mche Allah, wamuogope Allah. Maana yake ndo dini. Au wengine ndo wanategemea hadithi hizi ambazo za maudhui hizi, hadithi za maudhui hizi, kwamba mtu asiangalie kuangalia utupu wa mwenzake, akati kwamba hapajathibiti kabisa kutoka kwa Mtume swalla sallam hadithi hizo. Na huyu mwingine naye mwanamme akitaka kwamba nini, au mwanamme anatafuta kanzu kubwa hivi, akisha linaingizwa hivi, akisha vichwa vinatokezwa kwa huku, vichwa vinatokezwa kwa kule mbele, akisha huku ndo anafanya tendo la ndoa. Wanatakana mche Allah kwa sampuli hii. Watu wa sampuli hii wanatakana fanye nini? Wamche Allah, muogope Allah. Sio taratibu na wala sio jambo la sawa. Naam. Anasema walamsuhu hatta alfarja, na kumgusa na kukigusa hicho kiwiliwili, hata alfarja, mpaka vile vile kugusa ule utupu pia ni halali. Mwanamme kugusa utupu wa mke wake na mke kugusa utupu wa mume wake ni halali. Lihadha alhadith, kwa hadithi hii. Walianna alfarja, na kwa sababu utupu yahillu lahu alistimta'u bihi, ni halali huu utupu mtu kufanya nini? Kustareheka nao. Kwa hiyo mwanamme ni halali utupu wa mke wake kustareheka nao, kadhalika na mwanamke ni halali utupu wa mume wake kustareheka nao. Fajaza an-nadharu ilayhi, basi pemejuzu, ndio ikawa sababu ya kujuzu kuangalia huo utupu, walamsuhu, na kugusa nini huo utupu, kabaqiyati albadan, kama vile baki ya kiwiliwili katika sehemu nyingine, kwamba pia inafaa kuangalia na kugusa. Wa hadha madhhabu Malik, na haya ndio madhhabu ya Imam Malik wa ghairihi, na wengineo.
Wengine wakiona kwamba kuna madhehebu mengine yanakataza, sema mimi katika hili Maliki, sijui umefahamu. Wako watu wa sampuli hiyo, umefahamu? Wako watu wa sampuli hiyo, anaona kwamba madhehebu ya labda madhehebu yake ya Kishafi kuna kidogo kuna ugumugumu, au madhehebu yake labda ya mengineo kuna ugumugumu, basi anasema mimi katika hili Maliki, wala sitaki kushughulishwa kabisa, sijui umefahamu. Lakini watu wanatakana warudi katika nini? Katika adilla, katika dalili, kwa sababu dalili ndio ambazo zinakuonyesha kwamba inafaa. Sijui umefahamu? Inafaa mume kumwangalia mke na mke kumwangalia mume wake, na wote hao pia kugusana. Wa ghairi na wengineo. Faqad rawa Ibn Sa'di an al-Waqidi, na amesimulia Ibn Sa'di kutoka kwa al-Waqidi. Abu Waqidi yuko wapi? Abu Waqidi amekuwa mtoro kidogo. Asema warawa Ibn Sa'di kutoka kwa Sa'di an al-Waqidi kutoka kwa Waqidi annahu qala, kwamba yeye amesema raaitu Malik ibn Anas, nimemwona Malik ibn Anas wa ibn Abi Dhib, na ibn Abi Dhib la yarani ba'san, wao hawaoni kwamba kuna ubaya, hawaoni kuwa kuna ubaya. Jambo gani? Yarahu minha, yani kwa maana huyu mwanamume kuangalia hicho kiwiliwili cha mke wake, watarahu minhu, na huyu mwanamke kumwangalia mume wake kupitia hicho kiwiliwili chake, hawaoni ubaya, hakuna ubaya katika jambo hilo. Thumma qala Ibn Aura, kisha akasema Ibn Aura al-Hanbali, Ibn Aura al-Hanbali, wayukrahu an-nadharu ila al-farji, yeye akasema panachukizwa kuangalia utupu. Fa inna Aisha, kwa sababu Aisha qalat, amesema ma raaitu farja rasulillah, mimi sijapatapo kuona utupu wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Ibn Aura ametegemea hadithi gani? Dhaifu, maudhu, ametegemea hadithi maudhu, sijui umefahamu. Sasa wewe hadithi unajua hapa Ibn Aura amekwenda kombo. Ndio Sheikh Albani chini akasema qultu, mimi nimesema wa khafiya alayhi dha'fu sanadihi alladhi sabaqa bayanuhu, na pamefichikana kwake yeye Ibn Aura udhaifu wa sanadi yake ambayo ilikwisha kutangulia ubainifu wake, ndo akategemea hadithi hiyo. Umefahamu? Kwa hiyo hadithi ni dhaifu na inafaa mke kumwangalia mume wake utupu wake na mume kuangalia utupu wa mke wake, na ndio inavutia zaidi katika kulifanya tendo la jimai vizuri zaidi. Umefahamu? Tendo la jimai vizuri zaidi. Sawa sawa. Yaani mimi nimesoma vibaya ibara, jazakallahu khair. Yaani Ibn Arwa, yani naiacha naitanguliza wao naileta re mwisho. Umefahamu? Kiona nasoma ibara mnambie. Ibn Arwa, sijui umefahamu? Ibn Arwa. Sasa Ibn Arwa. Tayari Ibn Arwa. Huku mwanzo Ibn Arwa na huku Ibn Arwa. Mkiona ibara nimesoma mnambie kabla hatujamaliza darasa. Naam, anasema kwa hiyo ni jambo ambalo lilokuwa si la sawa. Sijui umefahamu? Ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa. Ibn Arwa sio Ibn Aura. Aura ndio hiyo zilizoko ndani ya hadithi hizo. Ma raaitu aurata rasulillah. Sijui umefahamu? Aurata. Kwa hiyo huyo sio Ibn Aura huyo. Huyo ni Ibn Arwa. Naam. Haya, tunaendelea. Hii taaliki imetufikisha mpaka kurasa mwingine, lakini tunarudi tena katika kurasa kule kule. Qala, Mtume akasema, yule muulizaji akasema, qultu, mimi nikasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, idha kana alqaumu ba'dhum fi ba'd, itakapokuwa watu ba'dhum fi ba'd, wako wao kwa wao. Nini maana yake? Maana yake wanaume kwa wanaume, sijui umefahamu? Wanaume kwa wanaume. Qala in istata'ta alla yuri, sema in istata'ta alla yarayannaha ahadun, ikiwa utaweza wewe alla yarannaha ahadun, kwamba asione utupu wako, sehemu zako za siri yoyote yule, fala yarayannaha, basi asizione. Katika baadhi ya riwaya imekuja in istata'ta alla turiyannaha ahadun, ikiwa utaweza wewe usimuonyeshe yoyote, basi usimuonyeshe yoyote aibu yako. Sijui umefahamu? Sasa usimuonyeshe yote ikiwa mimi ndo mmeoa au mmeolewa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema isipokuwa kwa hao waliokuwa wamemiliki mikono yenu, yaani wake zenu, kama hadithi ilivyokwisha kuja juu huko.
Juu hadithi imevua hiyo hadithi yenyewe simetaja juu huko illa min zawjatika au ma malakat yaminu. Simefahamu kwa sababu hadithi hiyo hiyo inaendelea. Qultu, mimi nikasema, qala, anasema rai wa hadithi, qultu, mimi nikasema, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, idha kana ahaduna khalian, itakapokuwa mmoja wetu yuko peke yake, hakuna ambaye anamuona, yuko pweke manake, hakuna ambaye anamuona, au yuko gizani, akasema kwamba wacha mimi nilale bila ya nguo, au wacha nswali bila nguo, hakuna ananiona ati. Kwa hiyo akaswali Allah akbar, nini joto, sijui umefahamu, lakini yuko pweke chumbani, akazima taa zote, akawasha fuli feni, akasha akaswali Allah akbar. Vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qala, akasema Allahu ahaqu an yustahya minhu minan nas.